Kuna sehemu mbalimbali ambazo mwanamke anaweza akasikia raha, ukiachana na hizi za nje za mwilini ambazo tunazijua, lakini unapokuja sasa kwenye ile kitu yenyewe, kuna namna mbalimbali ambazo unaweza ukamfikisha mwanamke kileleni au ukamfanya asikie raha.
Yeah. Mm. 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 Mm.
Sehemu ya kwanza ambayo ni rahisi ni hiyo ya clitoris.
Mm.
Kitu cha kwanza ambacho mnatakiwa wanaume mwelewe ni kwamba sehemu ya mwanamke kibiolojia inafanana kabisa na sehemu ya kwenu ya kiume, ila utofauti ni kwamba yenyewe imeingia kwa ndani.
Mm. Mm. Mm.
Yaani ni kama ule uume alafu uingize kwa ndani, ndio sehemu ya mwanamke ilivyo.
Mm. Mm. Yes.
Kama umesoma biology, tizama ule nani, ni kama tu uume lakini uko kwa ndani.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Sasa hii sehemu ya mwanamke ina sehemu mbalimbali. Ya kwanza ndio hiyo ya juu.
Mm. Mm. Mm.
Please make sure unaitembelea na unaitalii, unaijua vilivyo.
Mm.
Lakini G-spot ni sehemu ambayo iko kwa ndani, yani ni kinembe kile kile, lakini ni sehemu yake iko kwa ndani kama nchi mbili hivi.
Mhm. Mhm.
Wanabiolojia wanasema ukiwa unaingia lakini kwa juu.
Ukiwa unaingia kwa juu, yes.
Na sasa ukiangalia kwa staili nyingi za kuingia na kutoka, unaweza usiguse.
Mm. Yeah.
Sawa.
Mm.
Na ndio maana tunashauriwa kisayansi, wanaume wanashauriwa watumie vidole vyao kuweza kuistimulate, kwa sababu ile sehemu ipo kama mpira ambao haujajaa.
Mm. Vidole vya kufika. Yeah. Mm.
Ukistimulate, lakini unatakiwa ustimulate taratibu, kwa sababu ni sehemu ambayo ni laini sana.
Mm.
Ndio maana unatakiwa utumie lubricant, mafuta.
Mm. Mm.
Hakikisha kucha zako sio ndefu ili usimuumize.
Mm. Usimuumize. Yeah.
Kwa hiyo unatakiwa utumie vidole kuistimulate.
Mm.
Wanasema tumia style kama unamuita mtu.
Yeah. Mm.
Unapoistimulate ile sehemu inakuwa sasa ni kama mpira unajaa upepo.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo inatuna.
Mm.
Ikishatuna, kwa hiyo ukianza zile purukushani zako za nje ndani nje ndani unaigusa.
I see.
Alafu C-spot sasa.
Mm.
C-spot yenyewe ipo kwenye mlango wa kizazi, ndio maana inaitwa C-spot, yani cervix spot.
Mm.
Sasa cervix ni cervix.
Inaitwa?
Kwa hiyo kwenye mlango wa kizazi ule kuna kuta ile.
Mm. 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 Mhm.
Ile kuta ina mishipa ambayo iko very sensitive. Kwa hiyo mwanaume akigusa ile huwa inamletea mwanamke raha za hali ya juu.
Mhm. Mm.
Sasa hapo kuna namna tofauti tofauti za kugusa, kwa sababu kuna wale wengine ambao sehemu zao sio, hazina urefu wa kutosha.
Yeah.
Ndio maana kuna style nyingine kama hizo chuma mboga, doggy style, pale unaweza kugusa cervix spot kwa urahisi.
Mm. Yeah.
Lakini kuna wale ambao maumbile yao yanafika, hakikisha unagusa ule ukuta ingawa sio kwa nguvu.
Mm.
Kwa hiyo mwanzo unatakiwa uende softly, alafu trust me.
Yeah. Mm. Hiyo ni
Sehemu nyingine nisingependa kuizungumzia kwa sababu watu huwa wana mawazo mbalimbali, lakini sehemu kuu tatu hizo ukizigusa vizuri, lakini hapo hakikisha foreplay imekuwa ya kutosha.
mm. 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 Mm.
Usianze tu kuingiza vidole wakati mtu ni mkavu.
Yes.
Yes.
Kwa hiyo jamani, kwa watu ambao walikuwa hawajajua, ambao si sports huwa tunaisema ukuta.
Cervix.
Wa nikafika nikaafu nikafika nikagonga.
Sasa usifanye kugonga, unafikiri kugonga kwa nguvu ndo fresh, unatakiwa uanze slowly ili ukishafanya sasa zile nerve zikishaamka, yani vitu vya sehemu ya mwanamke ni kama imelala, inatakiwa kuamshwa.
Ah, eh, eh, ah, mm,
Ndio maana wengine wanafananishaga na moto wa mkaa, kwa sababu unatakiwa unawaka taratibu.
yeah. Mm, taratibu.
Kwa hiyo ile sehemu unatakiwa uiguse taratibu kwanza, na inaweza isiwe siku hiyo hiyo, ika take time.
Mm, yeah. Yeah.
Ndio maana mimi waga siwaelewi watu wanaokuwa na watu mbalimbali, kwa sababu nina uhakika watu ambao wanakuwa na mahusiano mengi mengi hawajawahi kuexperience sex to the fullest, kwa sababu ni kitu ambacho unatakiwa ujifunze kwa muda na kwa mtu huyo huyo ili umjue, kwa sababu ukiwa na wengi wengi you will never know sex to the fullest, you will never know.
Mm, mm, yeah. Yeah. Mm, mm.
Kuna vitu vingi hautakuja kuvijua.